Imedhaminiwa na Tecno.
Personal life ya Hamisa Mobetto haileti impact kwenye biashara yenu? Let's say tumeona kuna vipindi fulani vilikuwa vinapita hapa, Hamisa anaingia kwenye quarrels na baba mtoto wake, family matters zaidi zinakuwepo kwenye mitandao, hazikumtoa kwenye reli ya Hamisa.
Tumeshaitoa hiyo na singependa kuizungumzia sana. Sasa hivi unaisikia tena? Tunafanya vitu vingi sana vikubwa ambavyo tulipenda vionekane zaidi ya hivyo. Hivyo ni mambo ya familia, nabakia kwa familia.
Was it easy kuifanya hivyo sasa? Kwa sababu ni binadamu naye sometimes.
Ilikuwa ngumu sana. Tufanye kazi almost one year mpaka tulipofika sasa hivi. Naona sasa hivi iko sawa. Hakuna kitu kama hicho kinachoendelea kwa sababu ya vitu ambavyo tumefanya. Tumefanya kazi kubwa ambazo zinazidi hizo vitu ambavyo vimekuwa vinaendelea. Tulifocus sana kwenye kazi, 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 kazi. Tulijua tu eventually hivyo vitu vingine wote watasahau. Sasa hivi watu wanaongelea muziki, kichwa wangu. Watu sasa hivi wanaongelea partnership yetu na Belaire. Watu sasa hivi wanaongelea vitu vingi ambavyo tunafanya, Mobetto Kids, Mobetto Styles, vitu ambavyo vinafanya vya maana zaidi, you know? Yes.
Hamisa juzi alikuwa Nigeria. Was it for music au kuna kingine cha ziada?
Kama nilivyokuambia mwishoni mwaka huu kutakuwa kuna album nataka kuachia. So Nigeria alienda kwa sababu ya kumalizia baadhi ya vitu.
Album.
Kuna zaidi ya album, kuna kazi zingine ambazo tumetaka kufanya, lakini moja wapo ni kuhakikisha kuna vitu fulani vya kuhusiana na album vimalizie. Yeah.
Katika watu ambao nadhani nikasema walitia neno Hamisa kuwepo Nigeria alikuwa ni Harmonize. Aliandika kwamba Korede Bello alimcheki Amo kwamba alimpongeza kutokana na ile show yake ambayo alikuwa ameifanya ya visual concert. Na Harmonize katika vitu ambavyo alimwambia, akamwambia nashukuru sana bro, lakini akamkumbusha usiache kufanya collab na Hamisa Mobetto. As a management nyinyi mliipokeaje?
Kwanza kabisa ni kitu kizuri kwa wasanii wa Tanzania kuoneana hivyo kwamba okay, unaweza kufanya hivi, unaweza kufanya hivi, unaweza kumconnect na mtu fulani. Nimeona hiyo ni kitu kizuri sana, unaona? Lakini at the same time wale ni watu ambao wanawasiliana, kwa hiyo ni expect mambo yangeishia tu huko huko. Yes. Yes, yani kwamba okay bwana, naweza kuconnect hapa, naweza connect hapa. Lakini niliona tu ni kitu ambacho sio lazima kingeenda public, vitu kama hivyo.
Okay. Pengine kilimfanya Mangoma kuandika ujumbe kupitia kwenye ukurasa wake kwenye page yetu ya Rick Media. Sisi tulikuwa tumeipost hiyo habari ya Hamisa na Korede Bello, na Mangoma ulipita ukaacha comment yako. Comment ya Mangoma uliandika kwamba kama ni collab tumeshafanya na Korede Bello tokea Septemba 2020, mwambie mjomba asante. Was it necessary? Jibu lako ni kama vile kwamba sikia amo, sidhani kama sisi ma manager tujui kazi yetu. Yaani watu walitafsiri hivyo.
Yeah, ni kweli nilikuwa nimeweka tu watu waelewe kwamba okay, sisi tayari tushaifanya. Unakumbuka nilikwambia nilishafanya EP 2020 tulitaka kuitoa. Ile EP ilikuwa na collabs nyingi sana, sema kwa sababu ya vitu vingi ambavyo ilikuwa nje ya uwezo wetu hatuwezi kuitoa. Labda ndio maana sasa hivi watu wanajiuliza sana maswali hapa na pale. First of all, mimi comment yangu is, yani it's not a big deal. Ni kwamba tu nilikuwa nimeweka clear kwamba sisi tayari tushafanya hii kitu. Unaona? Plus ni kweli ipo collab tushafanya muda mrefu sana. Yeah.
Unahisi kwamba Harmonize alifanya vile kama kutafuta kiki? Kama vile watu ambao walikuwa wanasema kwenye comment,
Nadhani wazo wake ilikuwa zuri, lakini tu mpango wake ulikuwa sio sahihi.
uwasilishaji
Yes. Uwasilishaji ulikuwa sio sahihi.
haukuwa sawa yeye kushare kwamba bwana fulani fulani.
Unajua nikwambie, tumeona kwa mifano kwa wazazi, sio wazazi, sio tunaweza kuita labda malejendari waliopita, watu kama kina Wayo wamesaidia watu wengi sana kutoka Tanzania, wasanii kufika kwenye level nyingi, nyingi sana, labda kufanya collaboration. Unajua Wayo amesaidia watu wengi sana, lakini hujawahi kumsikia Wayo anasema public labda nimemsaidia mtu fulani. Wasanii wenyewe ndio wanakuja baadaye wanasema okay, tunakupa credit bwana kwa sababu ya 1 2 3, bwana umesaidia hivi. Unajua hicho kitu mpaka sasa hivi. Unaona kwake yeye ni mmoja kati ya young legends ambao mimi naangalia sana, ya. Kwa hiyo sikutegemea kufanya kitu kama kubrag mapema sana, unaona. Yes.
Lakini before Hamisa baada ya kuachia ngoma yake Singeli, Harmonize yeye aliandika kupitia Insta story yake na kumpa moyo Hamisa Mobetto kwamba naona mapambano yako hivi na hivi na hivi. Alimsifia na kutaka watu waende kumfuatilia zaidi Hamisa Mobetto before hata issue ya Korede Bello. Baadaye imekuja kutokea hivi, inaona kama vile kuna kitu katikati kipo hapa. Kwa sababu hata kile kilichotokea haikuonekana labda as a management ku appreciate, utasema kwamba Hamisa ba ku appreciate alichokifanya Harmonize. Tunafahamu Harmonize ni msanii mkubwa barani Afrika sasa hivi, na kwa Hamisa kwenye swala la muziki bado, japokuwa na numbers ya watu wengi Insta na nini na nini, lakini kwenye swala la muziki bado Hamisa hajapata numbers, yani kuwa trusted kama ambavyo yuko trusted Harmonize. Brand ya Harmonize inatambulika kama msanii wa muziki. In which kupostiwa kama vile tu ni kitu kikubwa sana kwa Hamisa Mobetto, lakini Hamisa kuonekana ku appreciate kile ambacho alikifanya Harmonize. Tunakuja ku connect dot pia na hichi ambacho wewe huja ku comment as a manager, utakasema au pengine kuna shida katikati hapo.
Hamna shida yote. Mbona kina Harrison, Belea, Van Vicker, Lina, watu wengi sana wamesupport. We dey support. Kwa sababu hicho ndo tunaita labda ndo urafiki wa kweli au ndo yani I mean tunahitajika vitu kama hivyo viwepo, ushirikiano kwa wasanii kwa wasanii, unaona? So big deal kusupport au kupost nyimbo. So lazima nikwambie post. Mtu
Sawa, yani yeye aliposti Amo kwamba alimsifia sana Hamisa na movement zake kwenye muziki, lakini Hamisa kuonekana ku appreciate kile alichokifanya. Na mbaya zaidi kilichotokea baada ya ile post ya Insta story tena ya Harmonize kuhusiana na Korede Bello, ulichokuja kukiandika wewe as a manager as if kwamba sikiliza mjomba Chumani, kaa pembeni, sisi tuendelee mambo yetu. Au hujaona hizo comment?
bila kwambia
Tuongee tu, hujaona hizo comment za watu?
it's not a big deal.
Hata watu wakaanza kukushambulia wewe pia.
Hamna mtu aliyeshambulia. Mimi kila siku nakutana na vijembe kama hivyo. Si kawaida, kwa sababu nilikwambia kabisa. Yaani kwa ukubwa wa pesa sisi tunategemea tu, we expect those type of challenge vidogo dogo. Vingine ambazo ni kubwa zaidi hata watu wazijui, tuna face kila siku. Hiyo ni mashabiki wakawa wanaendelea kuchambua hii imekuwaje, hii imekuwaje. Lakini si niweke vipi, lakini hamna ugomvi wote, hamna shida yote. Hamna shida yote.
After all steps umesema kwamba Harmonize alikuwa na uwezo wa kumcheki Hamisa mwenyewe. It means watu wao na mawasiliano. Kwa kile ambacho ulichokuwa umeandika Instagram, wao wenyewe hakuna communication ambayo ipo, labda Hamisa alikucheka kwamba Mangoma bana, Amo kanicheki hivi na hivi na hivi, au wenyewe kama wasanii au kumalizana, labda mimi ni posti kwa nia nzuri tu na nini, au Hamisa pia kueleza kwamba labda usingepeleka hivyo vitu huko.
Moja kati ya kazi ya manager ni kufanya vitu kama hivyo viwe sawa, ili mashabiki waweze kuelewa. Unaona kama kitu kiko sawa kidogo, unaweka clear. Unaona? Hakuna kingine zaidi ya hivyo. Wewe unataka tukae sana hapo kwa nini sijui, lakini hamna kitu kingine kikubwa zaidi. Ilikuwa so big deal. Yaani kila mtu anaweza akaelewa tu kwa uelewa mdogo mtu alikuwa nao anaweza akaelewa kwamba sio big, sio issue kubwa. Nilikuwa tu meka clear kwamba sisi tayari tushaifanya project na nyingine nyingi ambazo tayari tushazifanya, umeona. Lakini tukuzitoa kwa sababu sio mtu wote ambaye atupangia. Sisi tayari tulikuwa tayari na plan karibia ya mwaka mzima ya kufanya kazi zetu, unaona. Hatukufanya ile releasing kwa sababu ya plan tulikuwa nazo, unaona, kila kitu, kwa sababu ana vitu vingi anafanya kwenye movie, kwenye fashion, kwenye kazi nyingi za familia, ana mambo ya yani vitu vingi ambavyo anavifanya Hamisa. Kwa hiyo vimechangia kuchelewa kutoka kwa ile EP kipindi kile ambacho ambayo nimekwisha kuambia kwa sababu gani, unaona? Yeah.
Na tutegemee uwepo wa Rick Ross kwenye album mpya ya Hamisa Mobetto.
Siko 100% sure.
Asilimia ngapi katika 100?
Iweke 50% kwa sababu sisi ni familia tayari ya Belaire, unaona, na mtu wote ambaye yuko ndani ya familia ya Belaire tunaweza kufanya naye kazi, unaona, kwa sababu we are one family. Kwa hiyo jambo ambalo linaeleweka dunia nzima, ukiwa once uko kwenye familia ya Belaire, vitu vidogo sana, yeah.
Meneja anakuambia kwamba ukishakuwa kwenye familia ya Belaire basi unaweza kupata kolabo na watu ambao wapo kwenye familia ya Belaire. Tunafahamu katika watu ambao wapo kwenye familia ya Belaire ni Diamond Platnumz. So anything can happen kwenye album mpya ya Hamisa, right?
Yeah. Hivyo vitu ambavyo vinaeleweka sana, yani formula ambayo wanaitumia, structure ambayo wanaitumia. Once ukipo pale, mambo mengi ya collab, mambo ya opportunities mbalimbali ni vitu ambavyo vinaeleweka, sio vitu vikubwa sana, unaona.
Tunataka kufanya albamu yetu iwe nzuri sana. Umeona? Kwa hiyo tunahitaji kupata hata collaboration zetu ziwe kubwa sana. Yeah.
Bwana, mimi nashukuru sana kwa muda wako. Labda chochote ambacho unahitaji kufinish watu wakifahamu kutoka kwa Hamisa Mobetto na kwako wewe pia as a manager.
Tuna project zaidi ya 5 mwaka huu tunataka kuzikamilisha. Ya kwanza Hatuna Mobetto. Project ambayo tunataka kuifanya hivi karibuni kwa sababu ya kuinua wajasiriamali wadogo waweze kuelewa njia sahihi ya kukuza biashara zao. Hamisa ameandaa hiyo platform muda mrefu sana mwaka jana, lakini mwaka huu hatujaifanya bado. Kwa hiyo tunatarajia kuifanya hiyo kwanza. Pia tuna swala zima la album ambayo limeleta friction nyingi sana. Mwishoni mwa mwaka utatoa. Kuna programs ambazo zipo kwa sababu ya kusaidia watoto wadogo kwenye masuala ya afya. Tumepata na moja kati ya hospitali tutaweza kuitangaza hivi karibuni. Kuna magonjwa ambayo yako critical sana kwa watoto. Kwa hiyo Hamisa ameliona hilo na tumekuwa tumepokea emails nyingi sana kuhusiana na swala. Kwa hiyo tunatarajia kufanya program ambayo itaweza kusaidia hao watoto ambao wanasumbuliwa na magonjwa fulani ambayo siwezi kuyataja sasa hivi. Hiyo ni moja kati ya project ambayo tunayo, lakini pia watu waendelee kufuatilia muziki. Unaona, tuna collab ambayo inakuja very very soon kabla ya album kubwa sana. Yeah.
Basi nashukuru sana kwa muda wako mzee.
Peace and love, man.
Bana, huyu anaitwa Mangoma, ni official manager wa Hamisa Mobetto. Kuna mengi tumeyafahamu kutoka kwake kupitia exclusive na Rick Media, au sio? Behind the camera alikuwa ni director Mo. By the way, Instagram, Facebook na Twitter unaweza kutucheck, sisi unapatikana kama Rick Media TZ. Mimi naitwa Ricky Kisadala San. Bye bye.